Fanya yafuatayo na zingatia mambo yafuatayo. Zingatia mambo yafuatayo. Ndoa. Ukakutana na walimu wazuri, ukakutana na watu wazuri, haijalishi kupitia mafundisho kama hivi ninavyowafundisha mkiwa wengi au ukiwa peke yako, labda unaelekezwa, unafundishwa, unaonywa, unaelekezwa. Haijalishi labda mama au nani, labda amekuelekeza kitu fulani, lakini si kila mtu anayefaulu mtihani. Kufaulu mtihani inategemeana na perception na decision ya mtu, inategemeana na utambuzi, inategemeana na maamuzi ya mtu. Paulo anasema, Paulo mtume anasema, mwanangu Timotheo, na kufundisha haya uyasikilize na uyaelewe, maana wapo wakina Himenayo na Iskanda niliamua kumpa shetani ili awafundishe. Kwa maana kwamba si kwamba Himenayo na Iskanda alikuwa hafundishwi, alikuwa anafundishwa, lakini inafika mazingira alifundishwa mpaka Paulo akachoka, akaona ni kama vile maji ya mtoni yanapita juu ya jiwe tangu babu na bibi na nani huko, lakini jiwe halijawahi kuloana, bado liko vile vile. Unaweza ukamfundisha mtu saizi, utaka kujua ya kama si watu wote wanaingia darasani halafu wanafaulu mitihani, pamoja na kwamba amesoma jiografia, amesoma hesabu, akafaulu mitihani. Never, haiko hivyo. Anaweza akajifunza, anaweza akakutana na watu wa kumpa mafundisho mazuri, lakini kwa bahati mbaya si kila mtu atakayefaulu mtihani akafanya vizuri kutoka kwenye ubinti akaenda kuolewa vizuri, au jana akaoa vizuri, akawa na uwezo wa kuchagua vizuri, manake akaushinda mtihani na sherehe ile ya pili ikafanyika vizuri. Vivyo hivyo hakuna maendeleo kama ukichagua vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pia kuzaa kama wakati mwingine umechagua vibaya pia. Unaweza ukaniuliza, kwa nini wakati ni mme wangu, ni mke wangu, unasemaje tusizae? Anaweza mwanaume yuko ndani anazaa na watu wengine, wewe uko humu ndani. Umeelewa vizuri hapo? Umeelewa vizuri hapo? Umeelewa vizuri hapo? Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Hujanisikia vizuri? Hebu itikia kwa nguvu kama umeshiba, unashiba neno kabisa, unashiba mafundisho. Unanipata vizuri? Mpaka mwingine akajishtukia alivyoitikia amina kubwa namna hiyo, maana tangu anazaliwa hajawahi kuitikia amina namna hiyo.